Tanzania yetu. Nianze kwanza kwa kumpongeza mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, rafiki yangu Sheikh Alhadi. Huyu ni rafiki yangu Shehe kwa miaka mingi sana. Urafiki wa namna hii kati ya maaskofu na mashehe katika nchi nyingine sio rahisi kuupata. Tanzania ni nchi ya tofauti sana. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 19, watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Maandiko hapa anasema wale watu wanaoleta matengano ni wale ambao hawana roho wa Mungu. Kwa maana nyingine, wale wanaounganisha watu kwa pamoja, hao wana Mungu ndani yao. Na ndio msingi wa Jumuiya ya Maridhiano. Jumuiya ya Maridhiano, sisi viongozi wa dini tunaangalia taasisi hii kwa uzito mkubwa sana. Na mkutano mkuu wakati wote ni chombo chenye nguvu sana. Kwa hiyo matumaini yetu ni kuona kwamba mtatumia mkutano huu mkuu kuhakikisha kama kuna chochote cha kudhoofisha jumuiya hii, mking'oe na kukitupa mbali kabisa. Na kuhakikisha jumuiya hii inazidi kuwa imara. Uimara wa jumuiya hii unatufanya sisi wenyewe tutembee kifua mbele. Na mwenyekiti Sheikh Alhadi, ninakufahamu kikalia kiti wakati wote huna mchezo, na bila shaka leo utakuwa huna mchezo pia. Na jambo jingine, nichukue nafasi kuwapongeza viongozi wa dini kama wengi tulivyotajwa hapa. Kuna shida na mgogoro sehemu nyingine kwenye hizi kinga kinga hizi. Mimi nimevaa barakoa na sisi wote hapa tumevaa barakoa. Watu wengine, oh, siwezi kuvaa barakoa. Kwa nini? Unajua kiatu nacho ni barakoa ya miguu. Kwa nini tunavaa viatu? Viatu ni kinga, hamna zaidi. Yani kiatu ni kinga. Usipovaa viatu magonjwa mengi sana angekuja. Chandarua, tunatumia chandarua. Kulala ndani ya chandarua tofauti yake na barakoa ni nini? Kumbe chandarua nacho ni barakoa tu. Sasa hutaki barakoa lakini uko ndani ya chandarua. Hutaki barakoa lakini umevaa kiatu. Hutaki barakoa lakini umefunga makomeo kwenye geti, kwenye milango. Zote hizo ni kinga. Yaani ile milango na makomeo yote ni barakoa. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano imetoa mfano mzuri sana kwa kufanya kikao na barakoa. Na sisi wengine wote tuzingatie kinga. Katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Neno sayansi linatokana na neno la Kilatini linaloitwa scientia. S C I E N T I A, scientia. Neno scientia la Kilatini maana yake maarifa. Kwa maana nyingine, Hosea 4:6 anaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, tungeweza kusema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa sayansi. Maana sayansi maana yake maarifa.
Bila maarifa ni rahisi sana kuangamizwa. Na tunapokuwa katika hali hii ya korona, ndugu zangu, watu wengi hawaelewi korona ni kitu gani. Sisi tunapokuwa katika huduma za kichungaji tunaona watu wanakuwa katika hali ya kufa kwa korona. Mtu anayeugua korona, kama ungemuona anapokuwa karibu kukata roho, anakuwa na ujumbe unaofanana. Wengi wanasema hata kama mtu ni adui yangu kiasi gani, nisingetamani augue korona. Ushuhuda wa kila mtu anayeugua korona kwenye mapafu, anakuwa kama anasikia nyuki 1000 au zaidi wanashambulia mapafu. Mapafu yanawaka moto, anakuwa kama vile amefungiwa kwenye moshi na kule juu kumewekwa kifuniko, anapohangaika kutafuta ile pumzi. Ni kifo cha mateso ya kutisha. Kwa maana hiyo sasa sio kitu cha kufanyia mzaha. Tuwasikilize wataalamu kwa nguvu zote, na hata sisi tutakapokuwepo katika mkutano mkuu twende na ujumbe huo sehemu zote, kwamba watu wazingatie maelekezo ya wataalamu. Korona sio kitu cha kufanyia mzaha, ni kitu cha kuweka nguvu kubwa, kuweka kinga ili tujiepushe na kile ambacho kinaweza kuepukika. Kwa maana hii niwatakie heri sana katika mkutano mkuu huu, na baraka zote ziwe pamoja nanyi. Shukrani.